Watu wengi wanapenda kuandika vitabu, lakini kitu kinachowafanya washindwe kuandika vitabu hivyo ni ile kuanza kuchanganyikiwa na kushtuka, kuto kujua kitabu unachokiandika kinakuwa kina ukubwa gani, unene wa kitabu au kurasa ngapi, pages ngapi, iwe ni size ya kitabu. Kwa mfano, mtu anataka kuandika kitabu anaangalia Hillary Clinton, kitabu chake hiki hapa. Hichi kitabu kina kurasa zaidi ya 300 na 380 na ukienda kitabu hicho kina Bush kina peji karibia 400 na au ukiangalia kitabu kama hiki hapa Blowing My Cover kina peji karibia mia ngapi? Kina peji kama 300, 294. Kwa kitabu size yake ni ipi? Na hiyo ni moja kitu ambacho kinawafanya watu wengi washinde kuandika, kwamba mimi maneno mengi nitayatoa wapi? Je, nianze kuelezea mambo haya yote au niandike tu vitu vichache au inakuwaje? Sasa katika video hii nataka nikueleweshe kwamba haijalishi kitabu kina ukubwa kiasi gani, lengo unataka kuandika kitabu wewe ndicho kinachopelekea size ya kitabu. Mfano, mimi nataka kuandika kitabu kuhusiana na njia za mtu kuja Marekani. Sasa kama njia nilizokuwa nataka kuzielezea kuja Marekani, nimeelezea ni 1 2 3 4 5, kila chapter ni njia moja moja na zimefika peji 80. Hiyo ndio size ya kitabu. Usianze kudanganya eti tu ukuze kitabu kwa peji 200. Sasa kutokana na kitu kama cha namna hiyo, nitakupa mfano wa baadhi ya vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni cha Chimamanda ambacho kinasema ni Feminist Manifesto in 15 Suggestions, au ni kwamba kinasema Dear Ijeawele, ambacho kitabu ni kitabu kadogo sana kama unavyokaona. Unaweza kuweka kwenye mfuko wako wa jinzi tu. Ni kitabu kanene kwenye kiganja kama namna hii hapa. Aka kitabu kana peji zisizopungua peji ngapi? Peji chache sana, peji 62, 64. Peji 64. Lakini hichi kitabu kikiwa katika size ya kitabu kama hiki hapa, unaona kalivyo, haka kitabu ni kadogo sana. Ukiweka katika size ya kitabu kama hiki hapa, size nyingine, haka kitabu kitakuwa na peji labda peji 40. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba it is not the size of the book inayomata, kinachomata ni content. Sasa haka kitabu haka hapa kameenda kuwa best seller. Unaona, kwa haijalishi kwamba kitabu kimekuwa ni kikubwa kiasi gani. Haka kitabu kingine kwamba We Should All Be Feminist ni kitabu kadogo kengine. Kana peji haka hapa, kana peji chache, peji 52. 52, 62, 64. Wakati kuna kitabu kingine kina peji hizo hapo. Kwa silazimisha kuandika vitu ambavyo havipo eti ili mradi tu kwamba umekamilisha kitabu. Wala usihofie kwamba nina mambo machache ya kueleza, yaeleza hayo mambo machache hayo hayo. Ni mara mia uandike kitabu chenye peji 50 kulikoni kuto kuandika kitabu kabisa. Mfano ni huu hapa. Mimi na vitabu vyenye size tofauti tofauti. Kitabu kama hiki hapa, PhD Scholarships for Africans in the United States. Kitabu hiki hapa kina peji 498. Almost 490 tuseme hichi kitabu. Lakini hiki kitabu kina peji karibia 200, 180 na kitabu hiki kina peji karibia 200 na chenyewe. Kitabu hiki hapa ni kitabu kadogo kana peji 46, 45. Peji 45. Lakini hichi kitabu ni kikubwa kwa size tofauti na kitabu hiki hapa. Unaona tofauti? Kwa kama mimi ningeamua kusema kwamba nitengeneze kitabu kadogo kama namna hii hapa, kingekuwa na peji 60 labda. Lakini sasa hichi kitabu nimeandika ni Letters to my Unborn Daughter, Faustina Marie. Mtoto wangu bado yuko tumboni, nikaanza kumwandikia barua. Zile barua ndio nikaziconvert kuwa kitabu hiki hapa. Kwa hiyo unataka mimi niache kuandika kitabu tu sababu kina peji chache? No. Siwezi kuacha kuandika kitabu kwa kama nisingeandika kitabu hiki hapa leo hii nikifa, kama ningekufa kama mtoto wangu hajazaliwa, asingejua mimi nampenda kiasi gani. Kwa hiyo inabidi niandike kitabu namna ile pale. Albino Killings in Tanzania, Witchcraft and Racism. Ni kitabu kenye peji na chenyewe peji kama 60 tu hivi. Aka kitabu kamekuwa quoted over and over Stanford, Harvard, na vyuo vingi vya Marekani, lakini ka peji chache sana. Letters to EBM. Ni peji ndogo sana. Hiki hapa peji kama 120, 100 na ngapi. Kwa hiyo ni kwamba hiki hapa peji 100, udhamini ugaibuni. Unaona kinaelezea kitu cha mnalie pale. Hiki hapa kitabu cha Claire Francisca, The Happiest Girl on Earth.
Kitabu hiki hapa na chenyewe kina pages karibia 100 na, lakini ni kwamba usistop kuandika kitabu eti kwa sababu tu una pages chache. Hatufanyi maisha kwa kuangalia una pages nyingi au chache. Una kitu kiasi gani? Play within your lane. Ni kama vile maisha ya kawaida. Usiende kuona kwenye mtu kwenye Instagram yake kaposti Mercedes Benz, basi na wewe unataka kuposti Mercedes Benz. Umeona kwenye Instagram because Valentine imekuja, basi mtu kaenda kumnunulia mke wake au mchumba wake, ameenda kumnunulia mfano zawadi ya milioni 10, na unataka kununua zawadi ya milioni 10, milioni 10. Wewe fanya pale unapoishia ndio uishie pale pale, ufanya katika the best way, lakini pale pale katika limiti yako. Kama kitabu chako unataka kuandika peji 800, andika. Kama unataka kuandika peji 30, andika. Kikubwa ni kwamba hakikisha umeandika chochote cha kukiandika katika way ambayo unaona ni possible, inaweza kumsaidia mtu mwingine. Hicho ndio kitu ambacho cha msingi sana, nataka kusisitize. Sasa sitaki kufanya video hii iwe ndefu sana, lakini kubwa zaidi tu ni kwamba huu mwaka jitahidi uandike kitabu chako, usisubirie kwamba mpaka nipate material mapya, material mapya, material mapya. Hiyo inakuwa ni changamoto mojawapo. Matokeo yake inakuwa ni ile kesho ya manyani kwamba nitajenga nyumba kesho, nitajenga nyumba kesho, nitajenga nyumba kesho, nitajenga nyumba kesho. Matokeo yake ile kesho haijatokea mpaka leo hii. Nyani wanaishi kwenye mti mmoja, huwa na mti mwingine, wanasubiria kesho, wanasubiria kesho, wanasubiria kesho. Kwa usisubirie kesho. Muda ni sasa hivi. Anza kuandika kitabu chako. Kama kitabu chako kina peji 50, andika peji 50, publish the peji 50. Baadaye utakuja kumodify, utakuja kumodify kitabu, utamodify baadaye utakavyotaka. Lakini usisubirie kwamba mpaka niwe na content nyingi. No, showcase what you have right now. Usisubirie sana, utakuja kupoteza muda wako. Na ndio maana kuna watu wengine mpaka mtu anakuwa mzee na alikuwa kiongozi mkubwa, alikuwa waziri, alikuwa rais, hajaandika kitabu cha maisha yake, anasubiria tu kwamba labda apate content zaidi. Ngoja niongezee nipate content zaidi. Andika sasa hivi. Mimi mwenyewe japokuwa sio mtu mkubwa sana hapa duniani, hichi hapa kitabu kitabu cha maisha yangu. Unaona? Kwa hicho ni kitu ambacho nataka kuonyesha kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana kuvifanya, na usisubirie sana muda, sijui mpaka muda gani unakuwaje. Kwa ni muda sasa hivi, hakikisha kwamba unaandika kitabu chako. Ukiwa na swali lolote jinsi gani ya kuandika kitabu, usisite. Lakini kumbuka kusubscribe YouTube channel yangu ya Kiswahili, YouTube mpya kwa niaba ya watu wanaojua Kiswahili. Ipo YouTube ya Kiingereza, ya Kiingereza ni EBM Scholars, YouTube ya Kiswahili ni EBM Swahili. EBM Ernest Boniface Makulilo ndio abbreviation, Swahili ni YouTube ya Kiswahili specific watu wanajua Kiswahili ambao nitakuwa nadondosha hizi nondo kwa niaba yako wewe. Utaka za Kiingereza tukutane kwenye EBM Scholars na kwenyewe. Kumbuka kushare video hii na watu wengine, hata kama upangi kuandika kitabu, lakini mtu mwingine anaweza kana nia kuandika kitabu, video hii itakuwa ya msaada kwake.